Sema maombi ya maombolezo juu ya maisha yako na juu ya familia yako. Maombi ya maombolezo juu ya maisha yako na familia yako. Nikasema maombi ya maombolezo. Bwana asifiwe. Niliona mtasikia vizuri huku akiendelea kukemea na huku tukiendelea kujifunza. Tuna risali moja la utulivu, alafu tutarudi kwenye maombi. Leo si unajua ni siku ya saba, eh? Ni siku ya ngome kuanguka, ni siku ya ushindi. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Na agano letu na Mungu liko kwenye siku ya saba. Msije mkawapasua watu vichwa. Bwana asifiwe. Tunaendelea na hili somo ambalo limetupeleka mahali pazuri, maombi ya maombolezo juu ya familia yako na juu ya maisha yako. Nikasema haya maombi ya maombolezo yanashughulika na kitu kigumu sana katika maisha yako. Nikasema mara nyingi haya maombi Mungu anayaleta unapopita kwenye vita ya aina fulani. Mtu yoyote anayepita kwenye vita ngumu, kati ya kitu mojawapo ambacho Mungu anakileta kwake ili ajue anapita mahali ambapo sio pepesi, anapita mahali ambapo asipoomba atapoteza kile alicho nacho. Mara nyingi Mungu analeta maombi ya maombolezo juu ya mtu. Sasa kama uliwahi kupita kwenye kipindi hicho, unapokuwa umevuka kwenye vita, unaweza ukatamani uombe maombi ya machozi, lakini huoni upako huo ukija tena. Unaweza ukatamani sana ule mzigo, kwa sababu ni mzigo ambao mara nyingi unashindwa kutamka maneno kwenye kinywa chako, ila unaona tu ukiingia mbele za Mungu unasikia kulia, unasikia kulia, unasikia kulia. Kwa nikasema ni Mungu anaingilia kati, kwa sababu ukiwa kwenye vita sio rahisi sana ukawa na maelezo yaliyonyoka mbele za Mungu. Ndio ile Biblia inasema Roho Mtakatifu utaombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Kabla sijasoma lile andiko letu tunalosimamia, hebu angalia kile kitabu cha Nehemia sura ya kwanza. Nikuonyesha kitu hapo. Nehemia sura ya kwanza. Nehemia sura ya kwanza. Nehemia sura ya kwanza. Neno la Mungu linasema hivi, ule mstari wa kwanza na kuendelea. Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kislevu mwaka wa 20 nilipokuwa hapo Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu.
Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wapo katika hali ya dhiki nyingi na mashtuko, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Angalia mstari wa 4 sasa. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Angalia tu hiyo habari namna ambavyo inakuja. Kwanza ni taarifa alizozisikia, kwa sababu alikuwa anauliza habari za Yerusalemu, alikuwa anauliza kwa habari ya Wayahudi waliopona. Kwa zile taarifa alipozipokea, anasema hivi, aliposikia ndani yake ziliumiza moyo wake. Anasema nikalia siku kadha wa kadha, kisha nikaomboleza, kisha nikafunga mbele za Mungu wa mbinguni. Mstari unaofuata unaona anaanza kuomba toba. Kwa sababu ukiona mara nyingi unasikia taarifa juu ya mtu fulani, au unasikia taarifa, kuna mwingine anataka kujua juu ya mtoto wake, anataka kujua juu ya kaka yake, anataka kujua juu ya ndugu zake. Akishasikia taarifa ni kama haziji kama taarifa za kawaida, zinakuja na taarifa ambazo kunakuwa na roho ndani yake. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nehemia alipokea taarifa ambazo hazikuwa nzuri. Angalia Mungu alichomjulisha kwamba kuna kitu cha uharibifu ndani yake. Biblia inasema zile taarifa zilimletea uchungu, akalia siku kadha wa kadha na kuomboleza. Ndipo mbele za Mungu. Ndio maana mimi unaweza kukuta mtu anaweza akaja nyumbani kwako, ajui habari zako, ajui maisha yako, ajui uchumi wako, ajui ndoa yako. Unakuta akiingia tu kwenye ardhi ya familia yako, akiomba analia, akiomba analia. Manake kilichoko kwenye hiyo ardhi, kilichoko kwenye hayo malango si cha Mungu. Sema amen. Na ukiona mara nyingi unabeba maombi kwa machozi, manake vita ipo haijatoka, au vita yako ilitulia kwa muda, hujavuka. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa mimi ninayekufundisha ni mtu anayepita vita kwenye vita mara kwa mara, kwa sababu vita yote inapoinuka kwako inatembea na roho ndani yake. Sema amen. Inaweza ikatembea na roho ya uharibifu, inaweza ikatembea na roho ya kuchafua, inaweza ikatembea na roho ya mauti. Ili nijue hii taarifa sio nzuri kwangu, cha kwanza nikisha kuugua nasikia kulia. Kwa hiyo naweza nikawa natembea tu hivi barabarani, naona tu machozi yananitoka, machozi yananitoka. Najua mahali ninapopita si pepesi. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Kwani hujawahi kusoma kwenye Biblia inasema Yesu alipouona mji aliulilia. Kwa nini aliulilia? Maanake ziko taarifa za kiroho. Katika Kristo sema amen. Sasa naweza nikawa namwombea hapa, yaani hata yeye asiponisemesha naweza nikapata taarifa ya kiroho. Kitakachonipa taarifa, kile kilichoko ndani yake kitazaa aina fulani ya machozi ndani yangu. Kwa mtu yeyote aliyebeba roho ya maombolezo kwenye maombi, aliyebeba roho ya maombolezo wakati wa kutoa sadaka. Hii naonaga tu saa tunapotoa sadaka. Kuna mwingine anakuja kutoa sadaka ni mkavu kabisa, lakini kuna mwingine anakuja kutoa sadaka ana roho ya machozi. Maana yake saa hiyo mahali anapopita, hata kama kwa jinsi ya nje haioni vita, lakini kwa jinsi ya roho kuna vita imesimama. Kwa Mungu anambebesha kwamba unapopita sio mahali pa kawaida, unahitaji aina fulani ya macho ya maombi. Kwa hiyo unaona mtu anaomba.
Machozi yanamtoka. Maana yake anapopita, si kwa sababu ya wale anaowaimbia, ule wimbo umeenda umegusa maisha yake mwenyewe, ule wimbo umeenda ukudai maisha yake mwenyewe. Ndio maana unaona anaimba huko analia. Sema amen katika Kristo, sema amen. Yesu wangu, sema amen, amen. Angalia kitabu cha waraka wa Yakobo sura ile ya 4. Waraka wa Yakobo sura ya 4, sura ya 4, ule mstari wa kwanza anasema, vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo sema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema nyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hauna. Jidhihirini mbele za Bwana, naye atawakuza. Sema amen. Kuna wakati Mungu nilikwambia anashughulika na tabia zako kuliko unachokiomba. Nikasema tabia ni kibebeo cha maombi yako. Jana nilizungumza kwa msisitizo, nikasema hivi, ukishaona Mungu anakutumia kuomba kwa ajili ya kanisa, kuomba kwa ajili ya familia, kuomba kwa ajili ya ndugu zako, nikasema kati ya kitu ambacho unahitaji kuchunga haraka sana ni aina ya tabia zako, kwa sababu tabia zinaweza zikazuia cha Mungu. Sema amen. Tabia zinaweza zikaua kila unachoomba. Unaona hii mistari kama minne ya kwanza inazungumzia aina ya tabia ya mwombaji, kwa sababu walikuwa wanaomba hawajibiwi, wanaomba hawapati. Ni kama sasa ufunuo ulikuja, ili uombe ujibiwe ni nini ufanye, ili uombe upewe ni nini ufanye. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ndipo sasa wakasemeshwa kwamba unapokuwa na tabia za aina fulani, Roho Mtakatifu anaumia ndani yako, kwa sababu Biblia inasema huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema. Akawaambia, kwa hiyo mpingeni shetani naye atawakimbia. Ndipo anasogea sasa kwenye msingi wa maombi. Sema amen. Kwa ni hivi, kuna mahali huwezi kuvuka bila maombi ya maombolezo. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Niwahi kusoma andiko moja kwenye kitabu cha Yoeli sura ile ya 2 mstari wa 12. Anasema wakusanyeni, nazungumza pale. Alafu anasema hao makuhani wahudumu wa Bwana na walio kati ya patakatifu na madhabahu waseme, e Bwana, waachilie watu wako. Kwa nini urithi wako upate aibu kwa ajili yao? Sasa angalia, hao makuhani na walio kati ya patakatifu na madhabahu, maana yake waliondolewa maombi ya kawaida, maombi ya kawaida. Unajua Mungu akitaka kuvuka na wewe, uombi yale maombi unayojua wewe, unaomba yale maombi ambayo yeye anakuletea. Haswa mwishoni mwa mwaka kama hivi, hatuombi yale maombi tuliyozoea, tunaomba maombi ambayo ni ya ufunuo. Hatuombi yale maombi ya kukariri, kwa sababu mwisho unatangaza mwanzo. Sema amen. Kwa kuna watu ambao mwaka huu Angalia, kwa sababu wanaenda mwaka mwingine, wanahitaji kuzaa kitu, wanahitaji kuzaa baraka. Angalia, Mungu anacholeta ndani yao ni maombi ya maombolezo, ni maombi ya mzigo. Unasikia tu kila unapoomba unasikia kulia ndani yako, unasikia kulia ndani yako. Wengine inawatokea hii hali saa Mungu anapowakumbusha siku ambapo baba zao walifariki, aidha baba zao walifariki, wanakumbuka zile tarehe zilizotokea mzigo, unakuta ni kama unasikia maumivu fulani ndani ya moyo wako. Maanake kilichofungua roho ya mauti hakijaondolewa bado. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Nilikuwa nawafundisha watu asubuhi, ilikuwa sijui ni juzi, siku ambayo baba yangu alifariki, nikiwa kwenye semina kama hivi Kilimanjaro, nikaletewa mzigo wa kukumbuka baba, alafu ghafla nikakumbuka hii ndio tarehe aliyofariki baba. Unajua nilisikia huzuni kwa sababu kila inapofika hiyo tarehe lazima nitoe sadaka ya kumshukuru Mungu, kwa sababu tangu amefariki baba yetu sasa ni mwaka wa tatu, ni mwaka wa tatu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nakumbuka siku hiyo na kaka yangu mmoja ambaye tunapendana sana, ndio alikuwa mimi nikiwa safarini, anaitwa Boniface Mwangarika. Abonike Mwangarika alikuwa ameenda kwenye, mimi niko safarini, ni kaka yangu ambaye kule Tukuyu. Kwa hiyo nikamwambia no, baba anaumwa. Hasa mzee anaumwa, kwa sababu baba naye alikuwa anamuita mtoto wake. Kwa akaenda nyumbani. Sasa mara nyingi alikuwa akienda nyumbani, ukimuita kuomba anatoka chumbani. Hata kama ni vipi anatoka chumbani. Lakini siku hiyo kaambia, mwanangu, mimi siwezi kuja sebuleni. Akamwambia, omba hapo hapo ulipo, mimi nasikia. Unajua, akaomba kwa muda mrefu yule kakangu. Ila anatoka hajafika hata amefika tu nyumbani. Huko baba alikohoa tu akafariki. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa dada zangu wanamfahamu kama kaka yangu, wakaenda wakamuita, akaja, ndiye aliyemvika lile shuka. Baada ya kufariki akaleta shuka akamfunika, kwa sababu anajua alikuwa baba yake na ni kaka yangu, nampenda mpaka sasa. Kwa nini nakufundisha kitu cha namna hii? Kuna tukio fulani linaweza likawa lilipita kwenye familia, kila linapotokea Mungu anaruhusu aina fulani ya mzigo ndani. Maana yake Mungu anakuambia shughulika na lango, kwa sababu tarehe ni lango. Kwa nini unakumbuka siku ya kuzaliwa? Tarehe ya kuzaliwa ni lango. Kwa nini unakumbuka siku ya kuolewa? Tarehe ya kuolewa ni lango. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Na siku ya kufa ni lango. Sasa unajua Wakristo hatufanyagi hivi hivi. Kwa nini unadhani serikali tarehe aliyokufa Magufuli wanasema kuna ni siku ya kumbukumbu ya kifo cha hayati Magufuli? Tarehe ya kufa Mwalimu Nyerere ni siku ya kumbukumbu, na unaona kabisa kuna kitu kinapita kwa sababu ni lango. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa linaweza likawa ni lango lililofungwa, linaweza likawa ni lango ambalo liko wazi. Maana yake Mungu anakwambia kwenye hilo lango, kwenye hilo lango vita bado ipo, vita bado ipo, vita bado ipo, vita bado ipo, vita bado ipo. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo nasema amen, amen. Sema tena amen. Niambie mwanangu, huo unapambana na roho ya mauti eh? Sema haya, nenda kasimame pale mbele. Unaona, namuuliza wewe unapambana na roho ya mauti, kwa sababu ninachoona Mungu ameweka mzigo apambane na hiyo roho, lakini uwezo wa kupambana hiyo vita ni mdogo kwake. Nimeletewa tu picha mbele yake namna hii, ndio maana nimemuuliza. Tuinue mikono yetu juu, inua tu mikono. Nazungumza lango sasa, sema amen. Katika Kristo sema amen. Sema Bwana Yesu, nainyunyiza damu ya Yesu, nainyunyiza damu ya Yesu, Amuru hiyo tarehe iachilie maisha yake, na hilo lango la mauti tunaliondoa kwake. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nisaidie mama Onje, mama Onje nisaidie kwa ajili ya dada tu. Ngoja kuhani asimame kama kuhani. Sema Yesu, hiyo tarehe isipitishe vita kwake, isipitishe vita kwake, isipitishe roho ya mauti kwake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako. Asante Yesu, asante. Sema Bwana Yesu, kila tarehe ambayo ni lango kwangu, ambayo ni lango kwangu, iwe ni tarehe ya kuzaliwa, iwe ni tarehe ya kuolewa na kuoa, kwa jina la Yesu, kila tarehe ambayo ni lango kwangu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu Kristo. Hayo maroho yaliyokaa kwenye tarehe ambayo ni lango, ambayo ni lango kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naondoa miungu iliyokaa kwenye tarehe ambayo ni lango, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naondoa hayo maroho sasa, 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 siku niliyozaliwa. Kasimame pale mbele, siku niliyozaliwa. Bwana leo zaliwa ni lango, ni lango ambalo lilipitisha roho, lilipitisha vita, lilipitisha maagano. Saidieni nawe Masariba ile pale, ngoma ni nzito, nenda pale, nenda pale, vita yake ni kubwa. Yule pale dada mwenye, njoo Masariba, mwache huyu, nenda kwa yule dada pale. Sema amen. Nasema sema amen. Ndio maana unashangaa imefika siku yako ya kuzaliwa, angalia kinachokuja ndani yako ni uchungu. Maana yake ulipozaliwa, si tu kwamba ulizaliwa, kuna lango lilipitisha roho. Ndio maana kuna mtu kuolewa ni vita, kwa sababu siku aliyozaliwa ni lango. Alikupitisha ndoa, lilipitisha kuzalia nyumbani. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Pale mwishoni wakati tunaomba tutashughulika, utaona na hiki kitu, kwa sababu sipoombea hiyo siku unakuta maisha yako yanavurugika, uchumi unavurugika, upati kazi. Yaani kuna vitu vingi huwa vinajitokeza, kuna maroho mengi huwa yanajitokeza, kwa sababu siku yako ya kuzaliwa ni lango lilifunguka. Haleluya, nasema haleluya. Mama Angel, kuna mtu tulimwombea asubuhi, yule binti tulimwombea asubuhi, apite pale mbele. Yuko wapi? Pita mbele. Siku ya kuzaliwa. Rikandoromos rindoromos, inua mikono yako juu, sema damu ya Yesu, sema tena damu ya Yesu. Lango la siku ya kuzaliwa, lango la siku ya kuzaliwa lililokamatwa na miungu ya kila babu, kwa jina la Yesu Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako tu, tuombe kwenye msichana. Nimeletewa lango la kuzaliwa. Sema Bwana Yesu, lango la siku ya kuzaliwa na achilia damu ya Yesu. Waliomuoa siku alipokuwa anazaliwa, kwa damu ya Yesu navunja hiyo ndoa kwenye lango la siku ya kuzaliwa, kwa damu ya Yesu navunja hiyo ndoa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Lango la siku ya kuzaliwa lililopitisha maagano, lililopitisha maagano, lililopitisha maagano, lililopitisha maagano, na imwaga damu ya Yesu kwenye hilo lango, kwenye hilo lango, kwenye hilo lango, kwenye hilo lango, kwa jina la Yesu. Angalia, ni siku hiyo ya kuzaliwa. Sasa nyinyi mnakimbia happy birthday to me, happy birthday to you. Usijue ni lako. Ndio maana siku ya kuzaliwa huwa hatukataki keki, tunampelekea Yesu keki madhabahuni. Nilikuwepo. Sasa kama ni Malawi, Yesu anajua yuko Malawi. Tulia sasa kwenye kiti, tulia kimya, tulia kimya, tulia kimya. Ninajaribu kukuonyesha vitu vya kukusaidia. Niliwaambia wiki sio wiki ya kuomba kwa kubahatisha. Niliwaambia wiki utaomba kwa maarifa. Nikamwambia shetani ambacho anakimbizana kanisani sasa hivi anatupa kufanya vile vitu vya kawaida, hataki tufanye vitu vya ufunuo. Saa imefika, kila tutakachokuwa tunakifanya ni ufunuo wa Kristo umetuletea cha kufanya. Sema amen. Sema tena amen. Sasa twende kwenye pointi ya kwanza. Siku ya kuzaliwa tutashughulika nayo baadaye. Nikimaliza tu kufundisha hapa, kila mtu ataenda mbele za Mungu ang'ang'ane na siku ya kuzaliwa kwake. Huyo sio mke wako. Si unaona? Si unasikia? Anasema tulijua atazaliwa mtoto wa kike. Kwa maana yake alipozaliwa aliolewa hapo hapo. Ndio maana kuna wasichana yani ni mzuri, hana kwa nini haolewi? Akija mwanaume huyu anakataa, akija mwanaume anakataa. Kumbe siku ya kuzaliwa aliolewa pasipo yeye kujua. Anakuja mtu wa kumwoa, subiri, subiri, tusubiri kwanza, na anasema tusubiri. Huyo kaka anaondoka, anaenda kuoa mwanamke mwingine, anakuja mwingine, subiri. Kumbe alishaolewa siku aliyozaliwa. Alafu baadaye unakuja kuumia, nilimkataa tu. Unajiona wa maana, kumbe miungu imekufunga. Unajiona mzuri, kumbe miungu imekufunga. Kwa nini? Siku ya kuzaliwa. Sema amen. Jambo la kwanza leo. Sema la kwanza leo. Sema tena la kwanza leo. Sema tena la kwanza leo. Jambo letu la kwanza linasema mfano wa roho za kimadhabahu. Mfano wa roho za kimadhabahu na magonjwa fuatilizi kwa familia. Mfano wa roho za kimadhabahu na magonjwa fuatilizi kwa familia au kifamilia au kimaisha. Mfano wa roho za kimadhabahu, magonjwa fuatilizi kifamilia au kimaisha. Jana tulikuwa tunashughulika na roho ya kimadhabahu ambayo ni roho ya Jezebeli au Yezebeli.
Anakwambia kwenu kuna madhabahu. Nikakwambia manake roho zinazotenda kazi kwenye madhabahu. Sasa tumekuwa tukijaribu kuangalia roho nyingi, lakini sasa hii tumefika kwenye kipengele cha roho za magonjwa, magonjwa fuatilizi. Kwenu kuna kansa, magonjwa fuatilizi. Kwenu kuna sukari, magonjwa fuatilizi, magonjwa ya miguu, magonjwa fuatilizi, magonjwa ya matumbo, magonjwa fuatilizi. Kwa sababu unakuja kugundua huo ugonjwa sio wewe tu unayeumwa. Haleluya! Wanakwambia kwenye familia kuna mtu aliwahi umwa huo ugonjwa. Wanakwambia kwamba mdogo aliwahi kuumwa huyo mtu. Wanakwambia kunakuwa na taarifa, kwa sababu madhabahu haipotezi taarifa, kwa sababu madhabahu ni roho. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ndio maana siku kipindi fulani kanisa moja mkoa mmoja hivi walikufa Wakristo mfululizo pale kanisani kwa magonjwa tu, mtu anaumwa anakufa, mtu anaumwa anakufa. Waliamua kuitisha ibada ya toba kwenye madhabahu. Haleluya! Kwa nini waliitisha? Kilichopita hakikuwa cha kawaida, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea kanisani mfululizo, si vya kawaida. Vitahitaji aina fulani ya maombi, vitahitaji aina fulani ya sadaka, vitahitaji aina fulani ya meza ya Bwana. Sema amen. Katika Kristo sema amen. No, unaona, mnaomba, mwisho wa maombi mnashiriki meza ya Bwana, kwa sababu hizi roho ni roho ambazo haziondoki hivi hivi, si roho ambazo zitaondoka hivi hivi. Kuna mtu mmoja alikuwa anatoa, mchungaji mmoja alikuwa anatoa ushuhuda kwenye ibada juu ya mtu mmoja mwanamume aliumwa kansa. Alipoenda hospitali akapima, akakuta na kansa. Wakaanza kuhesabu miaka. Kila unapofika mwaka wa 7 kwenye familia kuna mtu anaumwa kansa. Kila unapofika mwaka wa 7 kwenye familia kuna mtu anaumwa kansa. Hawakwenda kutibu ile kansa, walikuja kanisani kuomba. Waliomba sio chini ya miezi miwili, akajikuta zile dalili za kansa zote hazipo. Akarudi hospitali kupima, wakakuta kansa haipo. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea kwa miaka, vinatokea kwa siku, kwa baada ya miaka fulani unakuta wanaume ndio wanakufa kwenye familia kwa ugonjwa fulani. Baada ya miaka mingapi wanakufa watoto wa kiume kwenye familia au wa kiume. Kwa angalia, unajua hizo ni roho za kimadhabahu au ni roho zinazotenda kazi kwenye madhabahu. Kwa nikasema uvunje tu madhabahu, unaondoa na zile roho zilizoko kwenye madhabahu. Sema amen. Wengi tunavunja madhabahu, roho tunamwachia nani? Kwa sababu ukiiona madhabahu ipo na hizo roho zipo. Haleluya. Katika Kristo. Ndugu zangu, nasema haleluya. Kwa mfano, ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ile ya kwanza, ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli. Ahazia akaanguka dirisha, akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Beelzebuli mungu wa Ekroni kwamba nitaponya ugonjwa huu.
Lakini malaika wa Bwana akamwambia Elia Mtishbi, ondoka ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambia, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebuli mungu wa Ekroni? Kwa angalia, huu ugonjwa hakutakiwa kwenda kwa waganga, alitakiwa aende kwa Mungu, kwa sababu ilikuwa ni roho kutoka kwenye madhabahu. Kwa nini alienda kuuliza kwa Beelzebuli mungu wa Ekroni? Maana yake alikuwa anaenda kwa waganga. Utaiona kwenye familia mtu anaumwa ugonjwa wa aina fulani, badala ya kwenda kwa Mungu wanaanza kuhangaika kwa waganga. Baada ya muda anakufa, kwa sababu shetani hawezi kumtoa shetani mwenzake. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Naeleweka mpaka hapo, si ndio? Kwa sababu sasa hivi yamkini nazungumza, kuna ndugu yako anaumwa sasa hivi, au kuna ndugu yako aliumwa, lakini mlihangaika kwa waganga, hamkwenda kumtafuta Mungu, kwa sababu mlipojaribu kwenda hospitali kila kitu kilikwama. Badala ya kumpeleka kwenye maombi, mlipeleka kwa waganga. Hamkujua ule ugonjwa ni roho fatilizi za magonjwa kutoka kwenye madhabahu ambazo haziondoki kwa ugonjwa wa hospitali, zinaondoka kwa nguvu ya madhabahu ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa sababu kuna mtu anaumwa tu kabisa, unajua tu huu si ugonjwa wa hospitali. Haleluya. Ndugu zangu, nasema haleluya, manake panahitaji Mungu. Mungu alimuinua Elia akasema ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli, hata mnaenda kuuliza kwa Beelzebuli mungu wa Ekroni. Kwa sababu sasa nazungumza karibia 90% tulioko huko ndani tuna magonjwa fatilizi ambayo babu aliumwa, akina kaka wanaumwa, bibi aliumwa, mama aliumwa, watoto wa kike wanaumwa. Hiyo ni madhabahu, kwa sababu hakuna anayejua. Ni kama madhabahu imeachilia adhabu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Unaelewa mpaka hapo? Angalia Yeremia 16. Angalia Yeremia 16. Kama tu nikipata utulivu, Mungu akomboe hawa watu jioni ya leo, kwangu ni muujiza mkubwa sana. Sema amen. Hebu tulia, hebu tulia. Tulia. Tulia, utakuja kukumbuka kitu. Tulia. Yeremia 16. Yeremia 16. Yeremia 16. Tusome hapo. Yeremia 16. Anasema tena neno la Bwana likanijia kusema, wewe hutaoa mke wala utakuwa na wana wala binti mahali hapa. Maana Bwana asema hivi, katika habari za wana na katika habari za binti wazaliwao mahali hapa, na katika habari za mama zao waliowazaa, na katika habari ya baba zao waliowazaa, watakufa katika nchi, watakufa kwa maradhi mabaya, hawataliliwa, hawatazikwa, watakuwa kama samadi juu ya uso wa nchi, nao wataangamizwa kwa upanga na kwa njaa, na mizoga yao itakuwa chakula cha ndege wa angani na cha wanyama wa nchi. Sema amen. Sasa angalia, kwa habari ya mama zao, kwa habari ya baba zao, anasema watakufa kwa maradhi mabaya. Maana yake wanaumwa hawaponi, lakini wakija kwenye maombi watapona. Haleluya. Wakija kwa mchungaji kanisani watapona, lakini wakikaa nyumbani hawaponi. Ndio maana wako ambao tumewaombea huko ndani wamepona, lakini hao wameenda hospitali hawakupona. Wengine tumeombea mikono wamepona, walienda hospitali hawakupona, walijua na dawa hawakupona, lakini wamekuja kwenye madhabahu wamepona. Kwa nini wamepona? Kwa sababu maroho yanayotoka kwenye Madhabahu za ukoo na familia haziwezi kuondoka kwa dawa ya hospitali, zinaondoka kwa nguvu ya madhabahu na kwa neno la Kristo linalotoka kwenye madhabahu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ndio maana kuna mtu anaumwa sasa anang'ang'ana na madhabahu, ni kama Roho Mtakatifu anampa taarifa kwamba kinachosukuma huo ugonjwa si maambukizi ya vairasi ambayo tuko nayo, vairasi wa malaria, wa typhoid au nini. Anajua ni ugonjwa ambao ni roho kamili zilizoachiliwa kutoka kwenye madhabahu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Tumemwombea ni mtu mmoja hapa juzi, daktari alimwambia ni operation, una uvimbe kwenye kizazi. Yeye akakimbilia kuja kwenye maombi. Tumeomba naye, tumeomba naye na akashiriki meza ya Bwana. Anasema aliposhiriki meza ya Bwana, hajawahi kushiriki meza ya Bwana miaka yake yote, na ni mtu mkubwa tu, ndo ameshiriki kwa mara ya kwanza. Anasema niliposhiriki nilitapika, tumbo langu lilikuwa ni vibaya. Anasema toka hapo alianza kujisikia vizuri. Anasema alipolala aliona mwili wake una vitobo vitobo. Sasa akaniona mimi kwenye ndoto, akaniuliza mbona mwili wangu una vitobo vitobo? Nikamwambia miungu inaondoa vitu vyao kwa sababu damu ya Yesu imeingia wapi? Ndani yake. Kesho yake daktari anampigia simu, anamwambia nilikosea kukupa majibu, yale majibu sio ya kwako. Sasa piga hesabu hizo vurugu zilizotokea hapa kwenye madhabahu hazikuwa za kitoto. Unajua kuna wakati tunaonaga kama fashion watu wakipata shida hapa, lakini kiuhalisia kwa mtu husika ndio vita anayopambana nayo. Sema amen. Yesu atuvushe kwenye magonjwa fuatilizi ambazo ni roho za madhabahu katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa unaona, na bahati nzuri, kwa sababu na akili, kwa sababu na ufahamu, unasema yani ugonjwa uliomuua mama mimi siuelewi, ugonjwa uliomuua baba mdogo mimi siuelewi, ugonjwa uliomuua baba mimi siuelewi, kwamba ni ugonjwa tu ugonjwa au kuna kitu kingine. Ukianza kuona umekuwa na maswali ya namna hiyo, anza kushughulika na roho za madhabahu ambazo ni magonjwa fuatilizi juu ya maisha yako na juu ya familia yako. Sasa kwa mfano hapa anasema hutaoa mke kwa sababu watu wa mahali hapa watakufa kwa maradhi mabaya. Sema amen. Maana yake ni mtu anaumwa lakini haponi, ni mtu anateseka haponi, ni mtu anapelekwa hospitali haponi, kwa sababu si ugonjwa wa kawaida, si ugonjwa wa kawaida. Sema haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Fungua kitabu kile cha Isaya 38. Isaya 38. Isaya 38. Ule mstari wa kwanza. Ule mstari wa kwanza. Ule mstari wa kwanza. Isaya 38 mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya Ahazi Daraja ya Ahazi kwa sababu ya juu, basi jua likarudi kwa daraja kuu katika hiyo bara ambayo limekwisha kushuka. Sema amen. Ni njia ambazo Mungu alitumia kumponya, lakini unaona aliugua akawa katika hatari ya kufa. Ndio Biblia inazungumza, maana yake alitibiwa, ilishindikana. Angalia, Mungu hakuja kumponya ugonjwa, alimwambia tengeneza mambo ya nyumba yako. Maana yake alihitaji toba ili ugonjwa mwachie, alihitaji toba ili ugonjwa uondoke, alihitaji toba, hakuhitaji kitu kingine. Ndio maana huyu jamaa akaenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, kumbuka. Angalia alivyosukuma yale maombi, angalia machozi aliyolia. Maana yake kilichokuwa kimesimama kwake ni magonjwa fuatilizi ambayo chanzo chake ni madhabahu. Sema amen. Maana si roho. Sasa angalia, Mungu alimponya kutoka kwenye toba ya baba aliyemzaa, kwa sababu baba aliyemzaa alikuwa anaabudu miungu mingine. Sasa yeye aliiacha miungu ya baba yake, alishikamana na Mungu, alisimama na Mungu. Ni kama miungu ilimchukia, ni kama miungu ilimkasirikia. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ndio baadaye unaona, kwa sababu ya nafasi aliyoitafuta yeye, kwa sababu ya maombi aliyoyatafuta yeye, Mungu alimponya, Mungu alimfungua, Mungu alimweka huru. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Na kwako inawezekana katika jina la Yesu. Hata kama ulisema ugonjwa huo uponi, ukija kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, lazima Yesu ataingilia kati, kwa sababu Mungu hajawahi kumtupa mtoto wake anayemlilia usiku na mchana. Sema amen. Kwa sababu Zaburi 103 anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ni wewe kumwambia Yesu, fanya kwangu. Sema Yesu, fanya kwangu. Sema tena Yesu, fanya kwangu. Sema tena Yesu, fanya kwangu, kwa sababu chanzo chake kinajulikana. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Fungua kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili sura ile ya 16 mstari wa 10 mpaka wa 14. Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili ule mstari wa 10 na sura ya 16, Nyakati wa Pili sura ya 16 ule mstari wa 10 mpaka wa 14. Anasema ndipo Asa akamkasirikia mwonaji, akamtia nyumbani mwa mkatale, maana amemghadhabisha kwa sababu ya neno hilo. Na Asa akawaonea baadhi ya watu wakati ule ule. Tazama mambo yake Asa ya kwanza na ya mwisho. Angalia, amekwisha kuandikwa katika kitabu cha wafalme wa Yuda na Israeli. Asa anasema akashikwa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Mungu, hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga. Haleluya! Aliumwa nini? Miguu. Mnaumwa miguu mko ndani, si mko? Unaona, unaumwa miguu hauponi. Biblia inasema hakumtafuta, akashikwa na ugonjwa wa miguu. Hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake wa miguu. Biblia inasema bali waganga, akafa. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo tunasema haleluya. Kuna mtu akiuma tu kidogo kwa waganga utaka upone, kwa sababu chanzo chake ukijui. Kama ni roho zinazosukumwa kutoka kwenye madhabahu, ukienda kwa mganga unaziongezea nguvu. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Hakumtafuta Ngoja nikuulize swali. Si unaona ndugu zako wanaumwa wanateseka? Si unaona ndugu zako wanaumwa mpaka wanakufa kwa huo ugonjwa? Umewahi kuchukua hatua za kufunga? Umewahi kuchukua hatua za kuomba? Umewahi kuchukua hatua za kutoa sadaka? Kwa sababu Biblia inasema hakumtafuta Mungu katika ugonjwa wake, akafa. Lakini pia alianza kupambana na watumishi, kwa sababu kuna mtumishi alimpelekea ujumbe, akapambana naye. Biblia inasema akamtia kwenye mkataba, maana yake alimfunga kwa sababu amemletea neno. Haleluya katika Kristo, haleluya katika Kristo, haleluya. Ndio maana ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana vita kama hizi za magonjwa fatilizi. Ukishaanza anza zinaanza, au una taarifa za ugonjwa fulani katika familia, anza kujifunza kuomba toba mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, omba toba ule uovu uliozaa. Nakumbuka kuna ndugu yangu mmoja aliumwaga ugonjwa wa moyo. Wakati ameumwa ugonjwa wa moyo, nakumbuka nilikuwa mimi safarini, alitamani niende nikamwone, niende nikamwone, sikuenda kumwona. Nakumbuka alitamka ili neno, waliomsikia, alitamka neno akasema yeye hataumwa kama mimi. Ananiambia mimi. Sasa Mungu aliniletea sauti ya yale maneno aliyoyasema masikioni mwangu. Mimi sikuwepo, lakini wakati wanamwambia Hance hayupo, yuko safarini, yeye alikuwa ajui kwamba mimi niko safarini. Kwa sababu hivi unakuta hivi mimi nimekuwa mtumishi, si kila ndugu yangu anajua mimi ni mtumishi. Sema amen. Angalia maneno aliyotamka, alitamka maneno ya ugonjwa wake uje kwangu. Sasa mimi nimeota ndoto. Unajua nilipoota ndoto nikaanza kuomba ghafla, nikaanza kuona dalili za moyo unauma, dalili za moyo unauma, dalili za moyo unauma. Mungu akanikumbusha yale maneno aliyotamka ni roho ambayo anafanya vita na wewe ili kutesa. We, nilishughulika na ile roho ya ugonjwa wa moyo, nilipambana nayo, nilipambana nayo, nikairudisha ilikotoka. Zile dalili za kuuma moyo zikaishia hapo, kila kitu kikaishia hapo, nikabaki tu ni mzima kama kawaida. Kwa kuna ndugu yako anaumwa ugonjwa wa moyo, anaumwa ugonjwa wa tumbo, nenda kumwona, anatamka kwa sababu wewe ni damu yake, anatamka kwa sababu wewe ni ukoo moja, anatamka kwa sababu wewe ni familia moja. Unaona ghafla dalili za ugonjwa zinaanza kuonekana kwako, zinaanza kujifunua kwako. Ujue tu kabisa hiyo madhabahu imesukuma roho, unahitaji kuziondoa kwa damu ya Yesu, unahitaji kuzifuta kwa damu ya Yesu, unahitaji kuzikataa kwa damu ya Yesu. Na mimi nazikataa hizo roho juu yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Sema damu ya Yesu. Sema tena damu ya Yesu iniondolee huo ugonjwa. Kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu iniondolee huo ugonjwa, iniondolee huo ugonjwa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Inua mikono yako juu, sema damu ya Yesu, ugonjwa fatilizi ulioua mume wake hautamuua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unaelewa kitu hapo? Na kuuliza, unaelewa kitu hapo? Nenda pale mbele. Kwa nini ufahamu na wewe ni mtoto wake? Inua mikono yako juu na kufundisha. Unapoomba hapa, Mungu aingilie kati. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Natoa tu mfano, sawa? Yule tumetoa mfano, si umeona?
Maana yake ni roho haikuondoka, iko ndani yake. Unanifyonya mimi, nimekukosea nini? Eh? Nakukera? Kwani mimi nakukera na nini? Nileteni, mnashangaa nini? Tuko kazini. Inua mikono yako juu. Manake nimebana maroho, nimebana. Kama yaliweka ugonjwa huko lazima yaondoe leo. Sema amen. Sema Bwana Yesu, yale magonjwa fuatilizi, yale magonjwa fuatilizi kwenye familia yao tunayafua kama vazi, tunayafua kama vazi, tunayafua kama vazi. Moja, kwa damu ya Yesu. Pili, kwa damu ya Yesu. Tatu, kwa damu ya Yesu. Nne, kwa damu ya Yesu. Tano, kwa damu ya Yesu. Sita, saba, kwa damu ya Yesu. Unaelewa mpaka hapo? Mimi sijui, lakini Mungu ameniambia tembea na hawa watu kwenye hili eneo, nahitaji wavuke. Kwa kumbe asilimia kubwa tulioko huko ndani tuna magonjwa fuatilizi ambazo ni roho kutoka kwenye madhabahu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Leo lazima tuvuke katika jina la Yesu. Lazima tuvuke, lazima tuvuke. Nasema lazima tuvuke katika jina la Yesu. Si umeona huyu? Nimemuuliza baba yako alikufa kwa ugonjwa gani? Anasema sijui. Sasa angalia, hayuko tayari hapa. Kwa nini hayuko tayari hapa? Manake walishazika baba, lakini ugonjwa hawakuzika. Sema amen. Ndugu zangu, sema amen. Nasema hivi, walizika baba, lakini ugonjwa hawakuzika. Bahati nzuri sio askofu. Leo ningewashirikisha meza ya Bwana huko ndani wote, ili damu ile iende kapambane na damu yako, ili ugonjwa ulioko kwenye damu uchomoke sai. Sasa bahati nzuri sio baba paroko, ningekuwa baba paroko wote ashirikisha meza ya Bwana. Inua mikono yenu juu. Kwa yule nimesema hivi, walizika baba kwa ule ugonjwa uliomuua baba, karibu kila mtoto anao, kila mtoto anao, kila mtoto anao, kila mtoto anao, kwa sababu ni baba alizikwa, ugonjwa ukuzika. Huwa kawaida roho iko hivi, unisikilize, unisikilize, inua tu mikono yako. Roho iko hivi, roho inaweza kapiga mtu akafa, nyinyi mnazika mwili, ile roho inarudi inakaa ndani ya familia. Umeelewa mpaka hapo? Ndio maana mtu akifa kwa kansa, anzeni kushughulika na roho ya kansa. Mtu akifa kwa ukimwi, anzeni kushughulika na roho ya ukimwi. Kwani ukuona vile kipindi mtu mmoja tu anakufa na ukimwi kwenye familia, unakuta baada ya muda wanne wote wameondoka na huo ugonjwa. Nauliza, mbona waliona ndugu yao anapoteseka? Kwa sababu ni roho. Yule anaondoka kama mwili, roho inabaki. Mwili unazikwa, roho inafanya nini? Inabaki. Hizo roho lazima tushughulike nazo. Inua mikono yako sasa kwa huyo dada. Sasa hizi roho ni miungu. Ndio maana unaonaga mimi sikimbiliagi kumgusa mtu, na achaka tupige kwanza, kwa sababu miungu ina kawaida kulipiza, kwa sababu miungu ya kwenu sio ya kwetu. Kwa ikiona mimi ndo nakusaidia inaanza kunifuatilia. Ndio maana mara nyingi unakuta zamani watu walikuwa wakienda kwenye huduma, wakirudi wanaumwa. Kwa nini wanauma? Au uchumi unapigika, au kazi inapigika, kwa sababu zile ni miungu ambayo uhitaji kuikaribia bila kuipiga kwanza na damu ya Yesu, bila kuishughulikia kwanza na damu ya Yesu. Asikiaye na afahamu. Ndio maana Biblia inasema usifanye haraka kumwekea mtu mikono. Inua mikono yako. Shule ngumu, eh? Sema Bwana Yesu, tunaomba toba juu ya ugonjwa ulio wa baba yake, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ule ugonjwa ulioua baba na umwachie huyu mama na dada zake na kaka zake na wadogo zake, wasife kwa ugonjwa wa baba, kwa damu ya Yesu. Kivuli cha baba tunakivua juu yake, daraja la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane, la tisa, la 10, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya ugonjwa uliomuua baba na uondoke juu yake, na uondoke juu yake, na uondoke kwenye miguu yake, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tunatangaza hukumu. Sema Bwana Yesu, tunaomba toba katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, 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 na inene mema juu ya ugonjwa wa kifua ambazo ni roho zilizotoka kwenye madhabahu ya ukoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rehemu e Bwana huo uovu uliosimama juu ya hii familia, apone yeye na ndugu zake kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Yesu, naomba mponye mwanao kwa jina la Yesu. Moja, kwa damu ya Yesu. Pili, kwa damu ya Yesu. Tatu, kwa damu ya Yesu. Nne, kwa damu ya Yesu. Tano, kwa damu ya Yesu. Sita, kwa damu ya Yesu. Saba, kwa damu ya Yesu. Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Sasa beba ule ugonjwa unaua. Nimewaambia lazima tumwabudu Yesu katika roho na kweli. Yaliyoandikwa lazima yatimie, lazima yalete uponyaji kwetu. Inua mikono yako niombe. Sema, Bwana Yesu, ninaomba roho ya toba, ninaomba roho ya toba, ninaomba roho ya toba, ninaomba roho ya toba. Kila uovu wa kimaagano ulioua ndugu zangu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, mimi sitakufa wala ndugu zangu hawatakufa kwa huo ugonjwa, katika damu ya Yesu. Yesu nihurumie, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ndugu zangu, ndugu zangu, ninawaita kwa majina yao. Naita ukoo wa baba yangu, ukoo wa mama yangu, katika jina la Yesu. Nainama kwenye madhabahu hii. Yesu, tumetamkiwa na makuhani wako jioni ya leo kwamba hii madhabahu itakuwa ni madhabahu ya kukimbia, itakuwa ni madhabahu ya uponyaji kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu. Inua mikono yako juu, hivyo hivyo, tulia. Rima ya Yesu. Rinaramasha likoromosha rimosha neremusa. Damu yako Yesu inanena mema, damu yako Mfalme inanena mema. Inua tu mikono yako tuimbe damu ya Yesu inanena mema. Tutafika kwenye kipengele kile cha kuita damu, damu, damu.
Tunakuabudu.